Sema maneno haya ya mtu wa Mungu.
Sema maneno haya ya mtu wa Mungu.
Mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, mapenzi yako yakatimizwe juu yangu hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, Amina.
Mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, mapenzi yako yakatimizwe juu yangu hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Watu wengi sana
Ndio.
wanaingia kwenye ndoa, ndoa zinakuwa ni ndoana, ndoa zinakuwa ni chungu.
Chase. Ndio. Chase.
Haleluya!
Amen.
Si kana kwamba hawaombi, si kana kwamba hawatoi, sio kana kwamba hawafungi, sio kana kwamba hawamtafuti Mungu.
Ndio. Chase. Ndio. Ndio.
Nakumbuka kiongozi wangu wa kiroho alikuwa anafungisha ndoa ya mtu mmoja, akasema kwamba ndoa ni kichumba kidogo, alafu ndani mwake kuna mifupa mingi.
Ndio. Chase. Ndio. Chase.
Wa nje anatamani kuingia,
Ndio. Chase.
wa ndani anatamani kutoka.
Ndio.
Kuna watu leo wanatamani, ningekuwa ni mimi jamani, nimevaa hiyo suti, ningekuwa ni mimi jamani, nimevaa hiyo shela.
Ndio. She.
Kwenye familia zao, jiulize, bibi yako mpaka anaingia kaburini hajawahi kufunga ndoa, unadhani mzimu wake au mashetani yake atakuruhusu wewe uolewe?
Chase. Ndio. Ndio. Hapana.
Halo?
Amen.
Kuna vitu vingine lazima uvunje maagano.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babu yako mpaka anaingia kaburini hajawahi kuoa kwa ndoa.
Ndio. Chase. Ndio.
Yeye waga anashika mkono yeye. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Sasa unadhani wewe atakuruhusu uoe virahisi?
Hapana.
Ijapo nafundisha swala la ndoa, lakini nafundisha na pia swala la uchumi wako.
Ndio. Chase.
Kwa sababu gani? Kama babu yako hakuweza kununua gari, usije ukafikia hata kuruhusu ununue gari.
Ndio. Chase. Ndio.
Kama kwenu ndugu zako waliokutangulia, wazee wako waliokutangulia hawakujenga nyumba nzuri, usije ukafikia ni virahisi tu wewe ukajenga.
Ndio. Chase. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tanzia kitabu cha Mwanzo, tanzia hapo kwenye mafanikio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Chase. Amen.
Mwanzo 1, tanzia hapo kwenye mafanikio. Mwanzo 1, tanzia 25.
Ndio. Chase.
Mungu akamfanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Alikuwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke.
Ndio. Chase.
Tunapata hapo kumbe sisi ni sura ya Mungu.
Ndio. Amen.
Ukitaka kujitambua kama wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukiweza kusamehe.
Ndio. Chase.
Halo?
Amen.
Ukiweza kufanyaje?
Kusamehe.
Kusamehe.
Ndio.
Kwa sababu Mungu asili yake ni kusamehe.
Ndio. Amen. Chase.
Mtumishi, mtumishi, nitamsamehe lakini sitamsahau. Asili ya Mungu, kila siku wanadamu wanamtenda mabaya, kila siku wanadamu
Ndio. Chase. Ndio. Ndio.
wanamuasi, wanamgeuka, lakini anawapa mvua, anawapa jua, anawapa pumzi.
Chase. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa mafanikio yako lazima uanze na Mungu.
Ndio. Amen.
Kevin alikuwa na uwezo wa kumshika huyo binti mkono na kumweka ndani kama makochi.
Chase. Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Lakini kaamua kufuata utaratibu wote.
Chase.
Watu wengi hawapendi kupita kwenye utaratibu sahihi.
Ndio. Ndio.
Ni nuru, ili watu wote wapate kuona matendo yake yamefanyika nuruni, yamefanyika kwenye haki, yamefanyika peupe.
Chase.
Na nini? Nilikukuta wapi? Kuna watu wengine mlitupwa mafuta na wazazi huko huko ukapitizia, ukarudisha tu chupa mafuta na hela.
Ndio.
Unatakiwa kubariki hiyo ndoa yako basi.
Amen.
Halo?
Amen.
Wengine mlikutana msibani, wengine mlikutana kwenye gari, wengine mlikutana kwenye sherehe.
Ndio. Ndio. Yes.
Leo mnaishi na watoto mmezaa,
Ndio.
hutaki kubariki ndoa yako, hutaki kufunga ndoa. Unatoka kanisani vizuri, unaenda kuzimu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mtumishi, sisi tumekaa na mume wangu miaka 50. Nimekuta na miaka 20, mimi na miaka 18 ni sawa, lakini ukitoka kanisani unaenda kufanyaje?
Kuzini.
Unaenda kuzimu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ukisikia wazinzi sehemu yao ni kwenye ziwa la nini?
La moto.
La moto. Naona jiangalia na wewe umo.
Ndio.
Na wewe umo. Unaweza ukabariki ndoa yako pia.
Ndio.
Unaweza kubariki ndoa yako.
Yes.
Kuna wachungaji wapo wa Kipentekoste,
Ndio.
wapo wachungaji wa CPCT, upo umoja, wapo viongozi.
Ndio. Yes.
Fundisha ndoa, ndoa yako itabarikiwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajihoji maswali, mbona mimi mambo yangu yanaharibika? Naendelea kusoma.
Ndio.
Nimefika mstari wa 27.
Yes.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Cha kwanza, kabla ya laana, Mungu anatanguliza baraka.
Ndio. Yes. Ndio.
Baraka ni uzima, baraka ni heshima, baraka ni utajiri, baraka ni mazuri kuyapata.
Amen. Yes.
Kuna baraka ya afya, kuna baraka ya heshima, kuna baraka ya utajiri.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Wewe una baraka gani kwenye ndoa yako? Maana Mungu baada ya kuwaumba mwanamke na mwanamume akawabariki.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini ni tendo la hapa
Ndio.
limeanzia rohoni, halijaanzia mwilini.
Amen.
Mungu akawabariki. Mungu akasema, Mungu akawaambia, kazaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa kumbe unakuja kugundua Mungu amesema mkazae, na maanisha kwenye ndoa mkazae, kwenye biashara zikaongezeke, biashara zenu, mitaji ikaongezeke, mishahara ikaongezeke, familia ikaongezeke, yaani chochote utakachotia mkono wako kikabarikiwe
Ndio. Yes. Ndio. Amen. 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 Ndio. Yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia, mkaijaze nchi.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Nini kinajaza nchi? Lazima magari yawepo jamani, nyumba lazima ziwepo.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Kumbe anakuja kugundua mwanaume ana nguvu ya kujenga nyumba. Mwanaume ana nguvu ya kujenga nyumba. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Kwa nini ana nguvu ya kujenga nyumba? Mungu anafanya kazi na mwanamke. Mwanamke ni sura ya kanisa, kwa sababu Kristo ni kichwa cha kanisa.
Ndio.
Wanawake watiini waume zenu, na nyinyi wanaume watiini wake zenu, wapendeni wake zenu. Yaani mwanamke amtii mwanamume, mwanamume ampende. Lakini sasa mwanamume, mke wako atakutii kwa lipi? Lazima uwe na kitu cha kukufanya uheshimike. Wababa watateka nyara, Wamama watamiliki.
Ndio. Yes.
Hadi ukijijua mwanamume, narudia tena, mwanamume sio jinsia, mwanamume ni cheo.
Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Ananielewa aseme amina.
Amen.
Usizidiwe na kichwa cha cherehani.
Ndio.
Kinajua jukumu lake ni kushona. Wewe ni mwanamume, hujui jukumu lako kwamba familia inahitaji kula, familia inahitaji kuvaa. Unajua kuna kitu kimoja lazima ukitambue. Yaani mwanamume lazima utoke ukatafute. Kwa nini imeandikwa utakula kwa jasho? Yaani siku ambayo mwanamke alileta chakula nyumbani ndio Adamu na mke wake alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Siku zote kwa anataka mwanamume, si ndio hivyo?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku hiyo mwanamke akatazama lile tunda, tena anatamanika kwa chakula, akachukua kile chakula akampelekea mume wake. Ndio siku hiyo akaambiwa fungasha virago, toka. Halo.
Amen.
Yaani unakuja kugundua kwamba kumbe Adamu angejua jukumu lake la kupeleka chakula kwa Eva, kumbe mpaka leo hii kwenye bustani ya Edeni wangekuwepo.
Ndio.
Wewe ni mwanamume, kwa nini mke wako akuletea chakula? Kwa nini akuletea chakula? Hii tunaongea wazi.
Kweli.
Ngoja nisome Methali.
Ndio.
Methali 3:16. Niifunue hiyo maana Biblia ni fumbo.
Yes.
Methali 3:16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Kipengele hii. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Ani mwanamke kwa kuwa ni ubavu wa kushoto,
Yes. Ndio.
upande wa kuume wa kwake, yaani mwanamke anapata uzima, mwanamke anapata mavazi, mwanamke anapata amani, mwanamke anapata anachokihitaji. Kwa nini? Kwa sababu, haleluya, afya, satakula vizuri, afya na uzima katika mkono wake.
Amen. Ndio.
Huyu ni mwanamke kipengele, upande wake wa kulia anapata uzima.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunarudi kwa mwanamume sasa.
Ndio.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Yaani unakuja kugundua ili mwanamume aweze kuwa tajiri lazima mwanamke awepo hapo.
Amen. Yes. Ndio.
Narudia tena, ili mwanamume aweze kuwa tajiri lazima mkono wa mwanamke uwe hapo.
Je. Amina.
Na upande wa kulia, ili mwanamke awe na afya na uzima lazima mwanamume awepo hapo.
Kweli.
Kipengele mwanamume, kipengele B mwanamke.
Ndio. Yes.
Wewe je, singo nini unasema? Singomaza. Ubavu wako ulienda wapi? Umetoka kwenye ubavu wa nani? Kokote ulipo tunauvuruta, tunamtoa huko, tunakurudishia haki yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, mume wako aje
Amen.
atoke huko.
Amina.
Umekazana eti wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Wewe, Adamu alianza usingizi, mbavu moja ikatolewa, sio mbavu nyingi, mbavu moja ikatolewa. Ile mbavu baada ya kutolewa, Mungu akaufanya mwanamke.
Yes.
Sasa hizo mbavu hao wengine wanawake wengi wametokea wapi? Wewe shetani wewe. Wewe shetani wewe, hautuwezi. Achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Utajiri na heshima, afya na uzima.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa kumbe mwanamke akimtazama mume wake anapomletea vitu, mwanamke anapendeza.
Ndio. Yes.
Unajua mwanamke ni ua bwana, yaani ua zuri. Mwanamke ni ua zuri. Jamani, mwanamke ni nini?
Ni wazuri.
Ni ua zuri.
Ndio.
Wewe kama ukiona unatamani wanafunzi, kamvalishe mke wako nguo za shule.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Haina haja ya kwenda kuangalia angalia hivi huko, hivi huko, inakuwaje?
Ndio.
Oh, nilikuwa nataka mwanamke mfupi.
Yes.
Ndio.
Ungeoa mfupi.
Chase.
Oh, nilikuwa nataka mwanamke mrefu. Wazungu wamewaletea viatu vya kila aina. Ukihitaji mwanamke mrefu, nunulia viatu vya hivi. Hello? Hello?
Amen.
Wewe unahitaji wewe unahitaji huyo. Hadi I say. Ah, umepata utajiri na heshima. Umepata kitu chema leo.
Chase.
Eh? Hello?
Amen.
Kitu chema kutoka kwa Bwana. Ukitoka ndani yani sasa hivi haina haja ya kuulizwa. Umeshakula huko ulikotoka. Hata unajua tu nyumbani. Ndio vizuri. Na kitambi kitakuja. Halo?
Amen.
Hey, mtumishi. Kwa kuna kitambi una? Wewe, kitambi si. Eh? Kitambi ninacho sijataka tu kiruhusu kitoke kwa sababu bado nina kazi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa hivi utaona utaanza kuona Kevi yani anabadilika hata kutembea. Atakuwa anajiamini. Kwa nini? Kwa sababu anaye eh? Halo?
Amen.
Unajua mwanamke hata akitoka unajua kabisa ninaye mwanamume. Kwa nini akirudi atarudi na kitu?
Amen. Chase.
Sawa Kevi? Eh? Hadi ukienda ukirudi, hadi mwanamke anakuwa hana hata wasiwasi. Roho Mtakatifu anakaa sehemu ya amani.
Ndio.
Roho Mtakatifu anakaa sehemu ya utulivu.
Chase.
Roho Mtakatifu anakaa sehemu ya furaha.
Chase. Amen.
Msichukue maneno ya watu ndani ya watu wawili.
Chase.
Watatu akiongezeka anakuwa ni mwongo.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ndoa ni ya watu wawili.
Wawili. Ndio.
Ndoa ni ya watu wawili.
Wawili. Chase.
Unaweza ukasema kwamba wifi anasema hadi akae hapo. Sisi hatuzuii kukaa hapo. Lakini wifi naye saende kwa mume wake. Wifi aende kwa mume wake.
Ndio.
Tumishi sasa hivi wanaume wamekuwa wachache, kwa hiyo wifi anataka aje akae hapa nyumbani. Hivi Kevi, shemeji yako sasa wewe kiume anakuja kukaa nyumbani kwako, utajisikiaje? Ndani ya nyumba anakuwa mabesi hayo. Wewe ukiunguruma na yeye unaunguruma. Halo?
Amen.
Sasa hivi mpo wawili na mnakaa wawili kwanza. Sawa?
Amen. Ndio.
Kipindi cha kusomana tabia. Sawa?
Amen.
Unajua ndoa bana, ndoa ni nzuri jamani. Ndoa ni nzuri. Ndoa ni nzuri.
Ndio.
Hata Biblia inasema msinyimane.
Ndio.
Peane kwa makubaliano. Usimwingilie tu mke wako utaitwa umembaka. Usimlazimishe. Kubaliane tu. Sawa watumishi wa Mungu?
Amen.
Kiukweli kitandani hakunaga uokovu. Halo.
Amen.
Kitandani hakunaga uokovu. Hata wachungaji wakifika nyumbani wanatoa suti zao, kola zao wanatundika. Halo. Usimpige mke wako. Leo sizungumzie wamama wanaopiga waume zao. Nazungumzia mwanaume, usimpige mke wako. Halo.
Amen.
Ukitaka kumpiga mke wako, mpeleke kwenye 5 kwa 6 pale. Sawa? Jamani, tuko kwenye ndoa. Sinatumia mafumbo kwani watoto wanajua. Wewe ukitaka kuona kwa una nguvu kabisa, tukuona una nguvu, unajiamini, pale kwenye 6 kwa 6 pale.
Chase. Amen.
Sina nguvu, ukampigie pale.
Ndio. Amen.
Hata kama zile kelele za kilio tuzisikie pale.
Chase.
Unakuta na dosari yoyote, Yaani ipo kwenye 6 kwa 6 hapo. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Hali kama kwenye swala la ndoa usijifanye umeokoka sana. Mungu amesema zaeni mkaongezeke.
Ndio.
Upo ndani unaruhusiwa kuvaa kanga moja. Unajipitisha kwa mume wako. Sio mume wako anaona pale mvua inanyesha, mama fulani au kabinti fulani kanatoka na kanga moja, anaanza kuchungulia hivi anaibia ibia. Wewe umo ndani. Kwa kanga moja kwa mume wako. Unaona watoto wanachungulia hivi. Niangalie huku. Tazame huku. Mimi jamani, napendaga wanawake wanaovaa sketi fupi. Mnunulie mke wako akiwa ndani ya vae.
Jesus.
Haina haja ya kwenda kuchungulia watu. Wewe ukihitaji kuchungulia watu, chukua mke wako, weke hapo, mwambie mama kaa nikuchungulie. Unaambia geuka, hey, nenda tembea kidogo. Hivyo. Sasa wewe kila siku tu ni kuvuta mdomo huu mpaka umezeeka kabla ya umri wako. Anza kumuona. Na aje akilini sasa, sio kapaka ukiita tu. Wewe sio kapaka. Umeelewa?
Ndio.
Sawa bibi harusi. Hadi hata ukiitwa wewe nenda tu. Ninaye mmoja, Kevi. Moyo. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni kutunza sana. Lakini ukimwona huyu ni mume, sio rafiki, utaanza kuchukua mambo unampelekea, mnaita sosti. Awe mume wako, rafiki yako au mke wako, mtaishi miaka mingi. Haleluya.
Amen.
Sio kila kitu ni cha kubeba, mengine tupa kule.
Ndio.
Sio kila kitu unachokiletewa unakitunza, unakitunza, tupa kule.
Amen.
Wanawake wengi wana hasira, wana uchungu
Ndio. Yes.
kwa sababu ya kutunza visasi, uchungu. Halo, Yesu Kristo awasaidie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndoa ni Mwanzo 2 kwenye utekelezaji wa Mungu. Ile Mwanzo 1 ni Mungu alikuwa anatamka katika ulimwengu wa roho, maana Biblia inasema kwamba kama jinsi roho yako ifanikiwavyo ndivyo mwili wako unavyofanikiwa. Tunaingia kwenye utekelezaji wa Mungu, tutaanzia mstari wa Mwanzo 2, tutaanzia mstari wa 7.
Ndio. Yes.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Yaani Mungu akachukua mavumbi akayafinyanga, akachukua pumzi yake akampulizia yule mtu, yule mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narukia mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kumbe Mungu akikupa kitu kitunze.
Amen.
Kevin, mtunze mke wako.
Yes.
Huko nje kuna vimchomoko, ukija kukutana navyo visije vikakuchomoa. Halo, Kevin, mtunze mke wako.
Amen.
Biblia inasema hivi, mtu asiye amini na mtu asiyetunza wa kwao, yaani mtu asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akampa hiyo bustani ailime na itunze.
Chase.
Nadhani wakubwa mmenielewa, hata sikuweka ufafanuzi hapa.
Ndio.
Sawa sawa, aliyenielewa aseme amina kubwa.
Ndio. Amen. Amen.
Wewe kujikuta tu bustani na UTI, si magonjwa gani? Itunze, ilime, itunze. Halo, Bwana
Amen.
Halo?
Amen.
Haya haya bwana, si Biblia ni fumbo jamani, kila mmoja anapofumbua anavyoweza.
Chase.
Halo?
Amen.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba hapo niweke ufafanuzi leo kiroho sasa na kimwili.
Ndio.
Watu wengi wanasema kwamba Adamu aliambiwa asishiriki tendo la ndoa. Hapana. Umesikia? Mungu alikuwa anatafuta utii wa Adamu, alikuwa ana shida na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu mke na mume waga wazini, huwa wanatenda tendo la nini?
La ndoa.
Tendo la nini?
La ndoa.
La ndoa. Kwa hivyo Adamu hakufanya uzinzi, ni mwanamke mwenyewe ndiye alianza kudanganywa na nyoka, baadaye akaleta lile tunda kumletea Adamu.
Chase.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Kwa hiyo Adamu hakuzini na mke wake.
Chase.
Sawa?
Amen.
Adamu hakuzini na mke wake, walitenda tendo la nini?
Na mke wake. La ndoa.
Tendo la ndoa.
Chase.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu. Pointi yangu inaanzia hapo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye.
Chase.
Leo Kevin amefanyiwa msaidizi wa kufanana naye.
Ndio.
Kuna vitu Bwana Mungu aliona Kevin peke yake hawezi, atoke kazini aje apike, atoke kazini aje afue, atoke kazini aje aweke maji ya kuoga.
Chase.
Bwana Mungu akamfanyia msaidizi.
Ndio.
Kwa hiyo Kevin, Jackie ni msaidizi wako, Jacqueline ni msaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kila mmoja ajue majukumu yake.
Ndio.
Baba, jua jukumu lako. Mama, jua jukumu lako. Simama kwenye misingi yako vizuri, tunza familia yako vizuri, maana mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, bali mwana mwenye busara. Haleluya!
Amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Nenda mstari wa 19. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina aliloliita Adamu likawa ndilo hilo jina lake. Alipoona simba, aliyemuita simba alikuwa ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyemuita chui alikuwa ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Alilo jina lililoitwa ndio mpaka leo hawa wanasayansi watakwambia tumevumbua kiumbe huyu jina lake hili. Adamu ashaita. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Adamu alishangaa, mbona ndege wapo wawili? Mbona chui wapo wawili? Mbona fisi wapo wawili? Mbona wanyama wapo wawili? Mbona mimi nipo peke yangu? Adamu akaingiwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu alipoingiwa na huzuni, Mungu aliiona ile huzuni. Baada ya Mungu kuiona ile huzuni, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfanyizia.
Akamfanyizia nyama mahali pake. Na ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Anile ule ubavu Bwana Mungu akauwekea nyama, akaufanya mwanamke, afu akamletea Adamu.
Ndio. Chase. Ndio.
Bwana hebu acha tabia. Lazima uwe safi. Hadi siku leo kuna watoto wamehudhuria hapa. Hiyo ndio pona pona yenu. Mwanamke lazima uwe msafi. Unanukia tangawa basi hata ladha ya chocolate. Unanukia tangawa hata ladha ya chakula fulani, mwanamume akikuona, hadi akikuona hata hawezi kutamani mtu yeyote huko nje. Akikaa na kuwaza wewe, akija nyumbani anakuambia mama ni sachi, nimepata hizi hapa zote mama ni sachi. Sasa wewe akija kwako anakuachia buku 1000 na anataka nyama. Akienda kule kamchomoko kana msachi, anamweka mkono juu. Na zingine hizi huku umezisahau. Kunakuja kugundua nyumbani ya kubembelezwi. Mwanamke lazima awe na sauti nyororo, sauti nzuri. Sio kila mmoja nini? Ugomvi. Mafahali wawili wakae zizi moja. Mwanamke lazima awe na sauti nzuri. Mwanamke asizidiwe na Delila. Wewe jiulize mpaka Samsoni anatoa zile siri. Delila alimwambia nini? Maneno matamu. Mwanamke lazima uwe na maneno matamu kwa mume wako. Mwanamke, mwanamume ni besi, mwanamke sauti nzuri. Halo. Kuna watu leo wamezaa wamekufa, wameacha maeneo wanakula watu wengine, wameacha mali wanamiliki watu wengine, lakini wao hawakupata nafasi ya kuambiwa.
Ndio. Chase.
Kwa nini hawakuambiwa? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, walikuwa ni wakali. Mwanamke anakuwa mkali, usiniguse na wewe sikupi. Mwanamume anatoka anaambiwa 5,000, 7,000, 15,000. Anaambia anataka pasta 3,000, kukesha 25,000. Mwanamume anakuambia leo nasafiri. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Wanawake wale wa nje wale wana pasta. Mnalijua hilo? Mtumishi umeajuaje hayo yote? Huwezi kujua ukweli kama uongo hujui.
Ndio.
Mimi nimezaliwa katikati ya jiji la Mwanza, Bugando Mission. Halo?
Amen.
Ulikuwa ukishuka mtaa mmoja unaitwa Makoromoi au Vitunguu, unawakuta pale. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
2000 walikuwa wanapatikana Vitunguu, 5,000 walikuwa wanapatikana Makoromoi. Mtumishi, na ulikuwa unaenda ni? Mimi ni mchunguzi, mimi ni mtafiti. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Isifikie hatua mwanamume anatoka nje ya ndoa au mwanamke anatoka nje ya ndoa. Sababu maneno. Mwanamume anasema ni afadhali nikute kanamke kamesha lala kana koroma, maana kana kelele mno. Biblia inasema ni afadhali kukaa kwenye pombe halali kuliko kukaa na mwanamke mwenye kelele. Mwanamke haruhusiwi kuwa na kelele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtumishi, sitaki hata maneno mazuri tu ya kututia moyo. Haya ndio maneno yanayovuruga na ndio maneno yanayojenga.
Chase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio maneno unayotakiwa kuyapata leo.
Ndio.
Maisha yako wewe mwanamke ameharibika kwa sababu ya kelele zako. Sasa wewe unakuta mume wako, yaani unakuta mume wako yeye kwako akirudi.
Akienda kule akuta kanamke, baba panda panda mgongoni, kaleta na kitenge. Ni kadogo. Halo?
Amen.
Halo? Bwana maji ya moto kabisa pelekea bafuni. Bwana njoo nikuoshe baba jamani. Baba yeye ni mzuri. Kaletea taulo. Taulo yenyewe kamepulizia perfume. Inanukia ni kama Halo?
Amen.
Kanamfuta futa pale. Nyumbani wewe huko sasa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu Kristo atusaidie.
Amen.
Yesu Kristo atetee ndoa zetu.
Amina.
Yesu Kristo atufungue leo.
Amen.
Yesu Kristo atuinue leo.
Amen.
Ainue msaada wake tena siku ya leo. Yeye ni mwenye nguvu tena ni mwenye uwezo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndoa inaheshimiwa na watu wote.
Ndio.
Mkahaba yote aliyoingilia ndoa yako siku ya leo, Mungu akamwondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akamtoa kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Kahaba, aachie ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Mume wako ni wako, mke wako ni wako.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu.
Ndio. Amen.
Naona pale msindikizaji amekamilika, nifupishe muda sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana sasa hivi kuna watu ndio wanaona wana haraka. Ni vizuri hata sisi tuna haraka tukapiga picha huko chini mjini huko, vitu vizuri vizuri. Kevin, kupiga picha pazuri isiishie leo. Sawa? Mwingine anambia mama, twende. Sio kila siku lazima mpike. Sawa? Sio kila siku lazima mpike. Sio ambia tu mama, jiandae. Fanya nguo yako nzuri mpaka watu wakisema wasema umevunja kabati. Unamshika mke wako hivi, unaweza kutembea naye njiani. Sawa?
Amen.
Usianze za hivyo, ni wa kwako. Ni wa nani? Wa kwako. Ni wa kwako. Na kama ni wa kwako, na wewe mwanamke lazima ukubali kushikwa mkono basi. Unajua mwanamke anapenda kubembelezwa. Mwanamke anapenda kusifiwa. Mwanamke anapenda yani, sio lazima akuombe hela. Fungua tu pochi. Mama, chagua unaotaka. Sio mwanamke ukipewa sasa unachukua zote, unamwachia zingine. Sio mkabidhi pochi, anachukua Yacheza mafuta hizo za usafiri. Halo.
Amen.
Mkewe.
Yes.
Na Hawa akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka mwanamke ana majina mawili, lingine inaitwa Eva, lingine inaitwa Hawa. Tafsiri ya Hawa ni mama wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kwamba Adamu akamjua kwa kutoa uzito tu, lakini Adamu akafanya ngono na mke wake akapata mtoto.
Ndio. Ndio.
Naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa nduguye Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyie wazazi, baba na mama, mimi ninawabariki. Hawa watazaa watoto wanne.
Amen.
Hili neno kwenye maisha yako wewe litunze. Sije kusema neno likadondoka.
Yes.
Watazaa watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili.
Amen. Amina.
Na kwa kuthibitishia kwamba ni neno la Bwana, ataanza na mtoto wa kike. Haleluya.
Amen.
Ataanza kuzaa mtoto wa kike.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani hapo kwa kukuambia kabisa kwamba ni Bwana amesema. Wewe unaingia YouTube ukiandika mtu wa Mungu.
Amen.
Na wewe ambaye unanitazama, unanisikiliza, jifunze kitu hapo.
Chase.
Au mafundisho pia YouTube yatakuwepo. Daniel, Kevin, msindikizaji wako amefika? Jacqueline, msindikizaji wako amefika? Eh? Kevin umepata chombo. Kisu. Halo. Ile meza isogee hapo na viti visogee hapo.